Mambo mengine mengi ambayo watu wa TANESCO hata hawezi kutujibu kwa kweli, kwa sababu yako juu ya uwezo wao, na wataendelea tu kutuambia haya wanayotuambia, na hata tukiwaambia wamuogope Mungu watatuambia wanamuogopa sana, lakini hakuna njia nyingine ya kufanya. Nataka kujielekeza kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, nitamani nijielekeze kwenye human resource, kwa maana ya rasilimali watu. Rasilimali ya watu kwa maana ya TANESCO yenyewe. Sina mashaka kama hawana human resource, wana human resource ya kutosha. Lakini ninatamani human resource kwa maana ya wanasiasa, wale watekelezaji. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa wakati wa Mheshimiwa Muhongo, na tukaona mambo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Ameleta program ya LEA na imesambaa, na kwa sasa kuna mabadiliko makubwa. Siku hizi shughuli tu za kawaida ambazo zinahitaji umeme zinafanyika kijijini huko, na hakuna nguvu kubwa ya kuleta umeme mahali huko, kuleta vitu mjini. Hatutaweza kufika kama kutakuwa kuna mambo ambayo ya kisiasa kwenye mambo ambayo ni serious. Hatuwezi kufika, na tutaendelea kuwa na mark time ya namna hii ambayo haiwezi kutusaidia. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa natamani. Kwa maana hiyo nilikuwa nasema ya kwamba watu ambao wana karisma ya kufanya kazi mahali waache wafanye kazi na wapewe muda wa kutosha, ili tuone ya kwamba baadhi ya mambo yanakwisha. Inawezekana kabisa tukamaliza jambo hilo. Lakini jambo la pili, na hilo pia linakwenda kwa wanasiasa, ni issue ya kupata diversity ya wawekezaji kwenye issue ya umeme. Maana yake ni nini? Tulikuwa na issue ya mawasiliano, tukaleta Vodacom, tukaleta Halotel, tukaleta watu wengine wote hao, tukakubaliana hivyo. Sasa hivi hatuzungumzi habari ya mawasiliano. Kwa sababu gani? Ukiona Airtel anazengua unaenda Vodacom, Vodacom akizengua unaenda Airtel, na kitu kinakuwa kimekwisha. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri watunga sera waweze kuleta mwarobaini kwenye TANESCO. Na mwarobaini kwenye TANESCO ni kuruhusu watu wengine waweze kufanya nini? Waweze kuingia. Haiwezekani umeme ambao unatengenezwa Kishapu mahali pale wenye unamilikiwa na TANESCO. Nilikuwa nafikiri ya kwamba makampuni mengine, wawekezaji wengine wafanye kazi na private sector ili kuleta changamoto na kuweza kumaliza vitu hivi ambavyo ni vya msingi.
Naitwa Abdul Hamidu kama nilivyojitambulisha. Mimi na maoni kushauri, lakini hili swala kwa kweli ni kero kwa sisi watumiaji wa umeme, ni kero kubwa. Mimi nilikuwa na shauri kwa mzee wangu alikuwa amenigusia, lakini nilikuwa nimeshachukua. Kwa nini msiangalie mkaruhusu sekta binafsi ili kuweza kupunguza, ili uwepo ushindani wa uzalishaji wa umeme? Sekta binafsi ikiruhusiwa inaweza ikasaidia kupunguza changamoto hii ya umeme.
Kwa majina naitwa Cletus Adriani Kabete. Cha kwanza naomba TANESCO muogope Mungu. Nimesema Watanzania tumekuwa ni watu wa kulalamika. Miaka 62 leo ya uhuru hatuna umeme wa uhakika. Tunafikiria umeme wa maji. Ndani ya huo umeme wa maji tuna bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo pia mmetupa hoja ya kwamba ili tupate umeme wa uhakika ni umeme huo ukianza kuzalishwa. Ni lini maji yatakuwa ya uhakika? Ndugu yetu Magufuli kabla ya kufariki alisema kuna mchezo mchafu TANESCO, kuna watu wana biashara ya majenereta, unapofika wakati wanaenda kufungulia maji ili watuambie maji hakuna. Leo mnakuja kutuambia wananchi ndio ambao tunasababisha hili. Sisi tunafanya kazi TANESCO. Muogopeni Mungu nyie wafanyakazi wa TANESCO. Lakini pia hii kitu inatupelekea katika hali ngumu sana. Leo umeme ukikatika Ngokolo, maanake watu walioko Ngokolo hawataenda mjini wakijua vijijini hakuna nini? Hakuna umeme, maanake uzalishaji unashuka. Wako watu wanafanya kazi ya kutotolesha vifaranga. Hawa watu wanategemea umeme. Leo mtu ameweka vifaranga vyake kwa ajili ya maandalizi ya kutotoleshwa, umeme unakatika, haupo, maana yake yale mayai yanaharibika. TANESCO, muogopeni Mungu.
Mjitathmini sana tunapokwenda, msitulaumu sisi wananchi.
Naitwa Shabani Lei, lakini kwa hapa nasimama kama mdau wa ufugaji wa kuku. Mimi nashughulika na masuala ya utotoleshaji wa kuku. Katika kutotolesha kuku, ukishaweka mayai ndani ya mashine ile ya kutotoleshea ni siku 23. Umeme unatakiwa uwake usiku na mchana. Wakati mayai inanunua shilingi 100,000. Kwa hiyo ni nusu ya gharama ya bidhaa ambazo nataka kuzalisha. Lakini umeme naweza nikapata siku 12 au siku 10. Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana, na bahati mbaya ile siku ya 21 au ya 22 vifaranga ndio wanatoka, umeme ukizimika pale, wale vifaranga wote wanakuwa walemavu. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana. Mimi nafikiri TANESCO sasa kuna haja kwa sisi wajasiriamali kutulipa fidia. Tungeenda huku labda ingekuwa nafuu, tugawane gawane hii hasara, japokuwa kweli kuna tatizo la umeme linajulikana kitaifa, lakini basi na sisi wajasiriamali mtuangalie, kwa sababu mimi na imani umeme ukiendelea hivi ndani ya miezi 6, mwakani kutakuwa kuku hakuna.
Lakini pia nina swali kwa meneja wa TANESCO mkoa wa Shinyanga juu ya changamoto za uharibifu wa vifaa ndani ya makazi ya watu. Kumekuwa na tatizo la umeme, umeme unakatika, ukirudi unakuja kwa spidi, hatimaye unaunguza friji, TV, redio za watu. Lakini haya yote tukiyafikisha kwenye dirisha tunaambiwa subirini, subirini. Sasa naomba mnijibu kwamba hizi fidia za wananchi wanaoharibiwa vitu vyao na umeme wenu zipo au hazipo? Na kama zipo, ni kwa nini hazitoki na fomu zinajazwa TANESCO, fedha hazionekani zinakwenda wapi? Hilo ni swali la kwanza.
Zetu hawa wa TANESCO. TANESCO kwa picha tunayoiona ni kwamba hawatumii utaalamu wao. Na ninasema hili, TANESCO hawana ule ubunifu. Hata ukitazama sasa, hasa niende kwa upande wa dadangu hapa, amesema afisa mahusiano. Sisi umeme saizi ukikatika, ukitaka kuwasiliana na TANESCO hapa, sawa, ni mpaka upige makao makuu Dodoma, na makao makuu Dodoma wakupe namba. Baada ya kukupa namba, wasiliane na mafundi wa Shinyanga. Sasa ile namna ya kupata huduma, wewe unahitaji huduma, inakuwa ni kazi ngumu. Sijajua walifuata nini, walitumia kitu gani mpaka wakapeleka mawasiliano hayo kwamba tupige makao makuu Dodoma. Mimi nilikuwa nashauri afisa mahusiano, mshaurini mkurugenzi wenu, lile dawati la mawasiliano lirudi mikoani na lirudi mawilayani, ili watumiaji wa umeme iwe rahisi kuwapata.
Zaidi saa nyingine mpaka hapo unakuta masaa 18 hatuna umeme, na hao ni wazalishaji. Naliona bomu moja mbele la hatari sana, kwa sababu huyu mtu utakapomkatia umeme kwa masaa 16, hasa kwa kipindi hiki cha miezi 6 ambacho amesema mama, kwa masaa 16 unakata umeme, naliona wimbi kubwa la vijana kukosa ajira. Atakachofanya, kwa sababu hana uzalishaji, atakwenda kupunguza vijana wengi sana ambao watakwenda kukosa ajira, ambalo ni bomu kubwa sana. Na kuna mikoa ambayo tuna marafiki zetu wanatuambia umeme sio kwa kiwango hicho. Tuna Mbeya, tuna Dodoma, tuna Dar es Salaam ambako umeme unakatika kwa masaa 3 tu. Hilo ni moja. Nilikuwa napenda mlichukue na mnifikishie. Tunakubali tatizo lipo, hatukatai, ni ukame na umeme unakuwa ni wa shida. Hayo yote mnayosema tunayakubali. Lakini basi umeme kwa hasa maeneo ya viwandani ukatike katika kipindi kifupi ili uzalishaji uendelee. Nitatolea mfano, kuna mzalishaji mmoja nilizungumza naye. Anapoingiza hizi chupa za plastiki kwenye mashine, umeme ukakatika. Umeme ukija kurudi, ile plastiki yote inakuwa welsi, anakwenda kumwaga na kutupa. Lakini pia ananunua labda matunda, kwa mfano jamu, ananunua matunda labda zabibu, labda kainunua kaiingiza kwenye mashine. Umeme ukija kukatika unakaa masaa 18. Unapokuja kurudi inakuwa sio juice tena, ni pombe. Kwa hiyo anakwenda kumwaga tani na tani za zabibu. Kwa hiyo mwekezaji huyu hataweza kuendelea kumudu hizi hasara. Atakachofanya atapunguza wafanyakazi kuweza kumudu. Akipunguza wafanyakazi watakuwa waathirika ni wengi wanaotegemewa pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba mliangalie umeme, tunakubali uwepo wa mgao, tatizo lipo meneja na tunalielewa. Lakini basi kama Dar es Salaam wameweza kuwafanyia watu hawa masaa 3 mpaka 4, kinashindikana nini huku, hasa kwa maeneo ya uzalishaji ya viwandani? Muwafeve basi, fanyeni kwa masaa 3 4, basi muachie uzalishaji ili ajira hapo muweze kuzilinda.
Kwamba Shinyanga ni mojawapo kati ya mikoa 10 Tanzania ambayo inatumia umeme mkubwa zaidi, na wako TANESCO mtatusaidia. Sasa kama sehemu ambayo katika 10 bora Inatumia umeme wa kutosha, haina umeme wa kutosha, uzalishaji ambao tunaupoteza ni kwa kiasi gani? Yaani maswali ya kawaida ambayo hayahitaji kuwa na PhD tunaweza kujiuliza, tukagundua kwamba sasa uchumi kama ulikuwa unapanda unaanza kushuka. Na sisi lazima tulalamike kwa sababu ni wajibu wetu kupewa mazingira mazuri ya kufanya kazi ili tuweze kupandisha uchumi. Lakini swali lingine nikajiuliza, ni watu wangapi ambao wamepunguza masaa ya kufanya kazi ofisini kwao? Serikali hii ni serikali sikivu na inasikiliza. Tusipozungumza hatutaweza kusikika na serikali haitaweza kuyachukua haya. Naomba nitoe wito kwamba viongozi au watendaji wa serikali tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa wetu ana nia njema sana ya kutransform uchumi wa nchi hii.
Nafikiri kwa mara ya mwisho tumekuwa na mkuu wa mkoa ametoa siku 30 umeme utakuwa umefika Mwamalili. Ndio kata pekee ambayo tuna shida ambayo haijafika umeme, lakini tuna siku 30 tu umeme utakuwepo kata ya Mwamalili. Kwa maana wilaya Shinyanga mjini kata 37 tutakuwa na umeme. Kwa hiyo nikizungumza na mimi kwa hoja kama za watu wengine mahali pengine hamna umeme na nini na nini, nitakuwa nasemea tu kwa maana ya watu wengine. Lakini tukirudi kwenye hizi changamoto, ndugu zangu, hizi changamoto zipo tu. Hata leo tukisema umeme, mtumishi wa Mungu yule baba akasema pale ambaye ametoka Japan na hata tukisema leo umeme nani afisa mahusiano, tukisema umeme leo unawaka masaa 24, na ndio lengo letu wake masaa 24, itatokea changamoto nyingine ya umeme. Inawezekana ukasema umeme mbona umekuwa mweupe sana.
Moja ya majukumu yetu au utendaji kazi wetu nao sisi unahusisha nishati ya umeme kwa maana ya mawasiliano, vitendea kazi na mambo mengine. Kwa hiyo unakuta hata na sisi tunapata changamoto na mkwamo kidogo katika majukumu ya kila siku. Mathalani saa hizi Mheshimiwa Rais ameanzisha au alitoa maelekezo ya matumizi ya mitandao ya TEHAMA na kusisitiza sana mifumo isomane. Nazungumzia jeshi la polisi, unazungumzia mahakama, ofisi ya mwendesha mashtaka na taasisi zingine za haki jinai. Kote huku mawasiliano, umeme ndio kitu kikubwa kinachotuunganisha na kupeleka mawasiliano. Kwa hiyo unakuta hata utendaji katika kutekeleza hii kitu nayo inakuwa shida, sababu leo hii huwezi ukasajili kesi mahakamani pasipokuwa na umeme au tuseme mawasiliano. Kesi zinasajiliwa kwa mtandao, kwa umeme, kompyuta hizi. Kwa hiyo unakuta kuna delayment na ufanisi unakuwa sio mzuri sana.
Kwa hiyo wito wangu kwa wadau, kwa kweli tujikite kuongelea hasa umuhimu wa umeme. Leo serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inasema inasambaza umeme mpaka vijijini. Je, tatizo hilo linapoendelea kuwepo, je, faida gani sasa ambayo kama umeme hautoshelezi uendelee kusambazwa kule vijijini? Watu watakuwa wanaangalia nguzo tu. Kwa kweli tujikite zaidi kutoa mawazo yatakayoleta ushauri chanya kuweza kuleta ufumbuzi juu ya tatizo la mgao wa umeme.
Ni kwamba ni watu wa kutoa lawama tu bila kujua shida kubwa ni nini. Sasa labda niwaambie, nakuja moja kwa moja kwenye pointi kwamba kwa sasa hivi matumizi yetu ya umeme Tanzania nzima, kiwango cha juu kilichorekodiwa ni megawati 1482.8. Lakini kama tungezalisha mashine zetu, kama mnavyojua uzalishaji uko wa aina tatu kwa sasa, kuna maji, kuna mafuta na kuna gesi, sawa. Na sasa pale Kishapu tunajiandaa kwa ajili ya jua ili kupata umeme. Kama tungezalisha mashine yetu zote kwa sasa tulizonazo, tungeweza kuzalisha megawati 1570. Sawa, watu wa hesabu mko tayari? Maana yake ni kwamba tungeweza kutosheleza kumpa kila Mtanzania umeme kwa sasa, lakini ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanasababisha umeme huo usifikie kiwango hicho. Mojawapo wasababishaji namba moja ni sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo unaposema umeme hauzalishwi, na wewe lazima ujiulize kwa nini. Sababu kubwa ni kwamba umeme, maji yamekuwa pungufu. Kwa nini maji pungufu? Kwa sababu matumizi mabaya ya ardhi yetu, matumizi mabaya ya misitu yetu.
Tunakata ovyo kama sisi huku Shinyanga ndio watu wa wafugaji. Sasa kama vyanzo vyetu vya maji havijajaa, havijafika vile inavyotakiwa, matatizo lazima yawepo, na matatizo haya ni sisi wenyewe tunasababisha wenyewe. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania tujue kutunza vyanzo vyetu vya maji, misitu yetu, na pale kwenye upungufu wa miti tupande ili iweze kukua.